Natumai ubuheri wa afya mtazamaji wa nPoint, nikukaribishe tena katika kipindi cha Hot News, na kama ilivyo ada tunakuletea habari mbalimbali zilizojiri kitaifa na kimataifa. Mimi ni Rausat Swedi. Na moja kwa moja nikiangazia habari zilizojiri kitaifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko ya baadhi ya viongozi kwa kuwateua waziri na naibu waziri, wakuu wa mikoa, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu pamoja na kumteua mkurugenzi wa uchaguzi. Aidha, Mheshimiwa Rais amefanya uhamisho wa mkuu wa mkoa mmoja. Katika mabadiliko hayo, Rais Samia pia amehamisha majukumu ya uwekezaji katika ofisi ya Rais. Vile vile amefuta nafasi ya katibu mkuu uvuvi na badala yake Wizara ya Mifugo na Uvuvi itakuwa na katibu mkuu mmoja na naibu makatibu wakuu wawili. Mtembea kwa miguu aliyegongwa na basi la abiria la mwendokasi wiki iliyopita, ambaye ndiye alikuwa majeruhi pekee wa ajali hiyo aliyesalia katika taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili maarufu kama MOI, ameondolewa katika chumba cha uangalizi maalum ICU na kuhamishwa wodi nyingine ya HDU baada ya afya yake kuzidi kuimarika. Meneja uhusiano wa MOI Patrick Mvungi amesema majeruhi huyo ameanza kuongea na amejitaja kwa jina la Osam na makazi yake ni Manzese, Dar es Salaam. Hivyo ndugu jamaa na marafiki wajitokeze kwa wanaomfahamu. Na tukiangazia kunako habari za kimataifa, makumi ya maelfu ya watu wameshiriki katika maandamano kote nchini Mexico kupinga mipango ya serikali kupunguza ufadhili wa taasisi ya kitaifa ya uchaguzi. Maandamano hayo makubwa nchini humo kuwahi kutokea ilikuwa katika jiji la Mexico, na waandalizi nchini humo wanasema watu zaidi ya nusu milioni waliingia mtaani kuandamana. Na tukihitimisha kwa kuangazia huko nchini Nigeria, matokeo ya awali yameanza kutajwa katika kinyang'anyiro kinachotajwa kuwa kikali zaidi kuwahi kutokea nchini humo tangu kukamilika kwa utawala wa kijeshi mwaka 1999. Mgombea urais Boran ameanza kupata ushindi katika baadhi ya jimbo likiwemo jimbo la kusini magharibi la Ekiti, na matokeo zaidi yanatarajiwa kutangazwa hapo baadaye. Na mpaka hapo mtazamaji wa nPoint, sina la ziada, ni kusihi tu usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter na TikTok @nPointtz. Na kwa niaba ya wote wale walioshiriki kukamilisha hiki kipindi, jina langu ni Rausat Swedi.